Sasa nataka hivi. Unisikilizaga? Nataka uninyoe hapa juu hapa. Utaziacha kijogoo, unaijua kijogoo wewe?
Eh, naijua.
Yes, kijogoo style. Hapa juu unaziacha turefu hivi. Alafu umu unapyenyura. Sio zote sasa ukanyoa kipara zungu.
Ile brush ndogo.
Yaani kama denge fulani hivi, yani umu unapyenyua. Alafu hapa unaziacha kibwenzi, sio kibwenzi, yani kama kijogoo vile. Umesikia?
Sawa.
Unikosee, usininyoe kama walokole walokole.
Sawa.
MAMA MABIBILIA amefika.
Oh.
Endelea baba, endelea.
Nimesikia toka mbali, unasema nataka kunyoaje? Umesema kunyoaje?
Yaani wewe ndio umetokea wapi jamani? Kwa nini unaniandama kila? Yaani kila nikitaka kujipatia raha. Kwa nini unaniandama?
Nasema umesema unanyoaje?
Kijogoo.
Kijogoo, wewe ni mlokole ni mpagani?
Kwani Mungu anakataza kunyoa nywele? Mungu anafuatilia habari za nywele jamani?
Mnasomaga vifungu kabisa.
Tumesoma, mimi nimesoma Mwanzo mpaka Agano Jipya.
Sikiliza, wewe utakuja utaniambia, wewe mama, mbona umekuja hujafunga kitambaa? Mimi nitakusomea Wakorintho ile 11 mstari wa 15 ambao unasema mwanamke amepewa zile nywele ili ziwe badala ya mavazi. Sasa wewe unataka unyoe kabisa alafu huku sio unatengeneza kinini? Mimi ngoja nikusomee. Hata hivi nasema umekuja mama wa vifungu. Ndo nimekuja.
Tunaenda na wakati siku hizi.
Na wewe umeokoka au hujaokoka?
Hii kazi
Kwa hiyo mwenzio asiingize hela.
Haya.
Hatuchagui kazi.
Naomba nikusomee sasa Yeremia 9 mstari wa 25. Usikilizage vizuri unayetaka kibwenzi. Tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowaadhibu wote waliotahiriwa katika hali yote, hali yao ya kutotahiriwa, Misri na Yuda na Edom na wana wa Amoni na wana wa Moabu na wote wenye kunyoa denge wakaao nyikani, maana mataifa hayo yote hawana tohara, wala nyumba yote ya Israeli hawakutahiriwa mioyo yao.
Amesema ambao hawajatahiriwa mioyo. Umeona?
Sasa ukitahiriwa sasa usipotahiriwa moyo, si ndio unakimbilia kusema ni nyoe denge? Wote ambao hawafanyi vizuri ni mtu ambaye hajatahiriwa moyo, ina maana moyo wake una tabia nyingi chafu.
Mama, zama zenu sio zama za sasa. Mbona sasa hivi hata wachungaji wapiga kinanda, wapiga magitaa wote wananyoa.
Sikiliza, dada, we sikiliza, wapiga vyombo wananyoa, wapiga nini, lakini
Kwanza sisi mpaka mchungaji kanisani kwetu. Sio kanisani kwenye masali nyie, kanisani kwetu mbona ananyoa hivi, ananyoa?
Alafu nimewaona. Sikiliza, nimezingatia, nimewaona sana.
Nimenyoa walokole wengi.
Wewe ni
Mama mchungaji wangu amenyoa, afu hapa ameweka tudawa hapa tuna meremeta hivi.
Niangalie mimi nywele zangu na za kwako, nataka kunyoa denge nzuri zipi?
Nzuri za kwangu ndo nataka.